Kuhusu kupima, unasema ni lini Watanzania wataruhusiwa? Ndio hayo majibu ambayo nimekuambia kwamba sasa kamati imewasilisha, baraza la mawaziri litaketi. Baraza la mawaziri likiketi na litaketi hivi karibuni, hatujapata tarehe bado ya lini linaketi, lakini wataketi hivi karibuni. Nadhani serikali itafanya uamuzi. Serikali ikifanya uamuzi, bila shaka Watanzania wataambiwa namna bora namna ya kufanya. Tunakwendaje? Kama tunakwenda kwa kupima kwanza, vipimo vipo. Corona inapimwa, ukienda kwenye vituo vyetu nchini watu wanapima corona, ukitaka kupima unapima. Kinachokwaza ni kwamba nchi nyingi zimezuia watu kwenda kwenye nchi zao. Zimezuia kabisa watu kwenda kwenye nchi zao, na baadhi ya nchi ambazo zinaruhusu wameweka taratibu. Ziko nchi zingine ambazo ukifika pale unapimwa, ziko nchi ambazo ukifika pale inabidi ukae kwenye karantini, zingine siku 7, zingine siku 14, zingine kila nchi ilivyopanga. Sasa kikwazo si serikali. Wakati mwingine, kwa mfano sasa hivi kuna kilio kikubwa cha watu wanaotaka kwenda kwenye nchi mojawapo ambayo ni mtoaji wa bidhaa nyingi, na sitaki kuzitaja nchi, ni mtoaji wa bidhaa nyingi ambazo zipo Tanzania, lakini ile nchi haitoi visa. Sasa watapimwa, lakini nchi ile haitoi visa kwa ajili ya watu kwenda huko. Kwa hiyo sio swala kwamba, sio kwamba serikali inazuia watu kwenda kwenye nchi nyingine, hapana. Lakini kwenye hili la kupima linafanyika. Maamuzi mengine kama kutakuwa kuna chanjo, hakutakuwa na chanjo, tusubiri tamko la serikali litakapotolewa baada ya baraza la mawaziri kufanyia kazi. Ruhusa iliyotolewa kama umeona tangazo letu la jana, ni kwamba wameruhusiwa balozi zile kwa ajili ya kuwachanja raia wao na wafanyakazi wao. Nitakupa tu mfano. Unaweza kukuta shirika X limekuajiri Nuru kama afisa mawasiliano wao, linakutaka ufanye kazi Tanzania na Ufaransa. Serikali imewaruhusu waingize chanjo, wakitaka kuwachanja wafanyakazi wao. Sasa mle ndani kama wafanyakazi wale wengine watakuwa wataki, hilo ni jukumu lao. Kama wengine watakuwa, hilo ni wao. Lakini serikali imewaruhusu balozi na hizi taasisi za kimataifa waingize chanjo, waje wafanye kwa watoe kwa wafanyakazi wao na raia wao, ili shughuli za kibalozi ziende. Kwa sababu unajua kwenye hili jambo niwaambie kitu kimoja. Ziko baadhi ya nchi, baadhi ya wafanyakazi wao au raia wao wako hapa wanashindwa kurudi kwao, kwa sababu kwenye nchi zao wameweka sharti kwamba hapa lazima ufanyeje, lazima uchanjwe. Sasa nchi kama hiyo ukiwazuia wasilete chanjo, nadhani utakuwa pia unakiuka haki nyingine za kibinadamu. Mtu hawezi kwenda kumuona familia yake, hawezi kwenda kufanya hata hayo mashirika yanakuja hapa kwa sababu tuna mahusiano. Ule uhusiano unakuwa hauna manufaa, kwa sababu kama mtu kuna kitu anataka aenda akakifanye kwenye nchi yake, aje akilete nchini kwetu na kule hawezi kwenda. Sasa hata ile shirika shughuli zake pia zinaathirika. Kwa busara ya serikali kwenye hatua hii ya kwanza kabisa ni kuwaruhusu hizi balozi na hizi taasisi za kimataifa waingize chanjo kwa ajili ya raia wao na kwa ajili ya wafanyakazi wao. Lakini haya yote yanafanyika kwa uratibu na usimamizi wa Wizara ya Afya. Lile la serikali itakuja baadaye. Kwa hawa wanafanya kwa usimamizi na uratibu wa Wizara ya Afya. Swali jingine? Ndio.
Naitwa Richard Mwaikenda kutoka CCM Blog. Mimi swali langu.